Na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha?
Hakuna kumwamsha, yani anatisha. Simba mke.
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda,
Fimbo ya enzi haitaondoka katika nini?
Yuda,
Ndio maana Yesu akazaliwa mfalme wa uzima, mwenye enzi yote. Fimbo ya enzi haitaondoka.
wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Ndio akatangaza Yesu. Umefikiri Yakobo, hey, anamtabiri Yesu mpaka atakapokuja mwenye enzi. Ana prophesy 100,000 years, millions years back. Anatangaza kwenye kizazi cha Yuda mpaka atakapokuja mwenye enzi, Jesus Christ. Are you listening?
Amen.
Nasichongea.
Amen. Atafunga punda wake katika mzabibu
Atafunga punda katika mzabibu.
na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri.
Ndio yule punda aliyekuwa amefungwa kwenye mti, Yesu akampanda, akasema hivi, angalia unabii. Yule punda aliyefungwa kijijini, tuseme habari za punda, Wakamleta mjini, akampanda, watu wakaanza kusema, wakatandika vitenge. Amen.
Amen.
Anatabiri mwanapunda atakayepandwa na mwenye enzi miaka milioni iliyopita.
Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya dhabibu.
Ule mvinyo ule, unakumbuka mvinyo? Wakanywa mvinyo. Damu mvinyo. Endelea chini.
Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa.
Ndio. Ndio.
Zabuloni atakaa pwani ya bahari.
Angalia Zabuloni, tulisoma pale Yesu akatoka Nazareti akaenda wapi? Kapernaum, ulioko karibu kati ya pwani nani na Zabuloni, nishafundisha pale. Akakati katikati ili watu waliokaa gizani waone nuru. Angalia analoketi Zabuloni, unakaa pwani. Sijui babako alikuloketi wapi wewe. Haleluya. Yaani Yuda anamloketi Zabuloni mahali pa kuishi. Wewe Zabuloni utakaa pwani. Bishi. Sitoka Gongola. Praise God. Endelea.
Zabuloni atakaa pwani ya bahari, naye atakuwa kama pwani za kuegesha merikebu,
Yaani atakaa pwani. Yaani ni Zabuloni ni mtoto mdogo, anamwambia wewe Zabuloni, au utakaa uswahilini? Hapana, utakaa bichi. Jipigie makofi unakokaa popote. Okay, endelea.
na mpaka wake utakuwa kando ya Sidoni.
Ndio.
Isakari ni punda hodari,
Sakani punda hodari.
ajilazaye kati ya mazizi ya kondoo.
Ndio.
Akaona mahali pa raha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mizigo, kama watumishi wa kazi ngumu.
Ndio. Ndio. Endelea. Akamwambia Isakari, wote watafanya kazi ngumu. Twende haraka haraka.
Dani atahukumu watu wake kama moja ya makabila ya Israeli.
Ndio. Ndio.
Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali.
Ukisoma habari za Dani utaogopa. Hatuna muda kusema.
Wokovu wako nimeungoja, e Bwana. Gadi jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka visigino.
Gadi, mnajua Gadi? Gadi. Mji wa Gadi. Mshasikia Biblia kwamba wakasema sisi ni nini? Walimwenea mapepo wakasema tuko wengi. Ni nini? Tuko wengi maana nini? Wale mapepo walimwambia Yesu tuko wengi. Jeshi maana nini? Gidi, Ni Gadi, English Bible. Wale mapepo walimwambia tuko wengi. Idadi yetu tuko wengi. Kwa Kiswahili unahitaji. But it means God. Yale mapepo yametoka nje kusema God. Amen.
Amen.
Yaani kuna mapepo Yesu alienda kuwatoa. Wakasema tuko wengi, ni jili. Akitaka kusema unahitaji. Okay. Go. Continue. Legion. Sema legion, si ndio?
Amen.
Tuko legion, tuko wengi. Nakumbuka pale ya mapepo.
Amen.
Tuko jina letu ni legion kwa sababu tuko nini? Hiyo legion tafsiri yake ni God. Endelea chini.
Asheri chakula chake kitakuwa kinono, Naye atatoa tunu za kifalme.
Ndio.
Naftali ni ayala aliyefunguliwa, anatoa maneno mazuri. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa.
Akaja kwa Yusufu. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa.
Mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemchemi.
Ni mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemchemi.
Matawi yake yametanda ukutani.
Matawi yake yanatanda juu ya ukuta.
Wapiga mishale walimtenda machungu,
Wapiga mshale watamtenda machungu,
wakamtupia wakamudhi.
Ndio.
Lakini upinde wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu.
Ndio. Ndio.
Kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli.
Yeye ndio jiwe la nini?
La Israeli.
Umesikia Yusufu Anasema yeye matawi yake yanapanda nini?
Amen.
Yaani yeye akiona ukuta apigane nao. Ukileta kizuizi yeye anaruka. Wakamtengenezea kesi ya ubakaji akaruka. Akaingia gerezani akaruka. Yeye anaruka nini? Ukuta. Na ndiyo yalikuwa maisha nani? Ya Yusufu mpaka leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
You get my point?
Amen.
Yakobo akawaita wanawe akawaambia atakawapata, akawabariki. Kitabu cha Mwanzo 27 kinaelezea Isaka alivyombariki nani? Yakobo. Akamwambia niandalie chakula nishibe, nifurahi, nikubariki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe nani alikubariki? Nani alikubariki?
Nani alikubariki?
Na aishakuita akasema, mwanangu njoo, we mwanangu ana, baba yako akuita kubariki, au mama yako akuita kubariki, au babu akuita kubariki, au shangazi akuita kubariki. Ni nani kwenye familia yako alishakuita kukubariki? Bibi yako hajakubariki, baba hajakubariki, bibi mzaa baba hapana, baba mzaa bibi hapana, hakuna hata mmoja. Baba apewe sifa.
Amen.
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 Kama Yakobo aliwalani wakina Ruben ikawa kama hiyo shangazi yako, bibi yako, kama mama yako angeweza kutamka laana ikakupata. Bwana apewe sifa. Unaonaje angekutamkia baraka? Bwana apewe sifa. Una watoto hapa, umewapeleka shule vizuri, wamesoma degree, diploma, umewapeleka school fees na basi zile za njano. Bwana apewe sifa. Wameenda kwa shule, degrees. Mwanangu, degree, PhD, master haiwezi kumsaidia mtoto kama ana baraka. Haiwezi.
Amen.
Ni nani alishakuta wanaye akasema, wanangu kusanyikeni hapa leo na jambo la kuwabariki? Akawatangazia, mwanangu, upendo, utakuwa mtu mwenye heshima, mtu mwenye nguvu, utafika mbali, utakuwa na ndoa, utazaa watoto, utafanikiwa, utafika mbali. Hakuna. Leo na struggle, ndoa ngumu, maisha magumu, biashara ngumu, hakuna hata mmoja aliyekubariki. Muulize jirani yako, bibi alikuita? Baba yako, mama yako, babu yako, kuna aliyekuita? Kuna aliyekuita? Kama angeweza kutamka laana ikakupata, angeweza kutamka baraka ikakupata. Wachaga oye. Wachaga wanajua hii kitu. Bwana apewe sifa. Kuna yule mababu fulani yule anaambia wewe usimkosee, nakaribia kufa. Analani familia nzima. Punga mkono wako juu. Nani ananielewa? Bwana apewe sifa. Muulize jirani yako, ni nani alishakubariki? I remember Mbezi Beach, kwa pale kanisani kwetu Mbezi Beach. Mama mmoja alikuwa anamleta nyumbani kwangu hapo. Mtu mzima sana. Kwa mwaka jana. Alikuwa amehama dunia, ameenda Dodoma mama. Alikuwa ni bibi mtu mzima sana. Walikuwa Mbezi Beach kama mnamkumbuka. Bibi mtu mzima kabisa. Namkumbuka. By the time alikuwa miaka 89. 89. Mama anafunga siku saba, siku tatu kavu. Tatu kavu. Na kila mwezi wa tano anafunga mwezi mzima. Na anakimbia anatembea. Nikamwita bibi, nisaidie. Imekuwa kwaje? Mbona unaweza kufunga siku tatu kavu? Vijana hapa akifunga siku mbili anaugua. Anafunga mwezi mzima wa tano mzima. Ukimfungisha kijana hapa wiki moja kashachoka. Niambie mama, hii nguvu unaitoa wapi? Akaniambia, nilipokuwa mdogo, bibi mzaa babu yangu aliniita akasema, kwenye ukoo wetu ni wewe pekee binti yangu utaishi maisha marefu sana.
Utaishi miaka mingi. Akasema nikiwa binti mdogo bibi yangu aliniambia hivyo. Haikuwa hajaokoka, haikuwa hamjui Mungu. Akaniambia ndugu zangu wote wamekufa, nimebaki mimi peke yangu. Hakuna aliyebaki hata mmoja, ni mimi peke yangu naishi. Praise God. Nani anaelewa? Nani anaelewa? Peke yangu naishi. Baba sifa. You get my point? I remember in my story. Nimekuwa nikisema haya mara nyingi. Uchungaji wangu ni mama alinifanya kuwa hivi. My mother. Alikuwa hajaokoka. Lakini aliniambia ukue uwe padri. Mama yangu aliniambia kuwa uwe nani? Padri. Na kweli nikajikuta ni darasa la nne nachagua kwenda seminari. Baba akakataa. Form 2 kaokoka, leo natumika na hubiri injili. Praise God. Praise God. Are you listening? I remember kama mdogo nimezaliwa, babu yangu akasema huyu ni mwokozi wa familia. Wakanipa jina, mimi ni mwokozi. Then my grandfather called me. Akaniita Philbert. Akamwambia mamangu mkubwa aliyenilea. Akasema Philbert, Philbert, wewe ndio utakaookoa ukoo wangu wote. Mpaka leo ndio mimi naokoa. He was not born again. Hakuwa hajaokoka. Praise God. I don't know ni nani aliyekubariki wewe. Naye atamka baraka kwako. Hakuna alishakuita akasema come here my son, I want to bless you. Zaidi walikutangazia laana. Shangazi amekulaani, mama mdogo amekulaani, mama mkwe anakulaani, kila mtu anakulaani. Leo tunageuza laana kuwa baraka. Leo Mungu ageuze laana kuwa baraka. Leo Mungu ageuze laana kuwa baraka. Kuna watu wamelaaniwa mpaka na wachumba, mpaka na waume, mpaka na wake. Umelaaniwa kila mahali. Mungu ageuze hiyo laana kuwa baraka.
Amen.
Praise God. Praise God. Na sikia. Umwambie Mungu, baba yangu hajanibariki, mama hajanibariki. Ni kweli kupeleka kwa shule. Na nyinyi wazazi mko hapa, niambie ni mzazi yupi hapa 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 hapa. Mzee Mduma uko hapa? Ushakuta wanao? Wanangu njoo. Leo na ibada. Unalia Mungu wangu, mwanangu Jeni, mwanangu Jake, mwanangu huyu, Mungu akawe vile na kizazi chake. Amna. Mnapeleka shule, baadaye mtoto anasoma degree, anavuta bangi, anakunywa pombe, anakataa Mungu. Yaani vurugu. Because they have no blessings of the Father. Praise God. Ndio unashangaa mbona mambo magumu, lakini nakuhakikishia kama baba yako angesema mwanangu utafanikiwa, utakuwa tajiri, utafika mbali. I say, naomba nione mtumishi wa mmoja wa Mungu. Yuko Uganda, sitaki nimtaje. He's a great man. Mtumishi wa Mungu kutoka Yanja, ngoja nimtaje jina lake. Alikuwa anaongea neno juzi, nikawa naangalia, nikaanza kulia. Akasema baba yangu nilipozaliwa niliita, akanipa jina hili, akasema tembea mataifa yote. Akasema sasa nimetembea kila taifa. Amen. Huyo mtumishi anasema juzi, asa nilitembea kila nini? Taifa. Wewe ulipelekwa shule na school na daycare. Praise God. With no blessings. Hiyo hayo mateso unayopita nayo, baba na mama wangekama mapema, wangesema binti yangu nakutangazia, wewe ni mwanangu, nimekuzaa, utaolewa ndoa njema, ndoa yako itadumu. Mwanangu, usingepitia vita ya ndoa kamwe. How am I talking to somebody? Kuna mtu ananielewa hapa? Niulize nani alishakuita? Zaidi tu ukikosea lano nayo. Praise God. Wangapi mnaelewa? Oh my goodness. Jiulize kama mama baba angeweza kutamka utaona na ulimwengu utateseka, akatamka laana na ikakupata. Unaonaje mama baba angegeuka akasema binti yangu, kijana wangu, mwanangu, utafika mbali, utafanikiwa, utasoma, utakuwa na maisha, utakwenda. Mwanao wewe usingepitia shida wala dhiki. Zaidi sana alikuintroduce katika ulimwengu wa kichawi, akupeleka kwa waganga, kwenye matambiko. Bwana apewe sifa. Nani ninachongea? Leo unapambana na maisha, unateseka, unahangaika, unatumia nguvu nyingi. Why? Kwa sababu hauna baraka. Hauwezi kumlaani mtu aliyebarikiwa. Ninasema tena, hauwezi kumlaani mtu aliyebarikiwa. Hata Mungu mwenyewe hauwezi kumlaani. Unielewe? Mungu mwenyewe hawezi kumlaani aliyebarikiwa. Nimesema nini? Yaani Mungu mwenyewe hawezi kumlaani aliyebarikiwa. Na ndio maana Balaamu alivyotaka kuwalaani wana wa Israeli, laana ikageuka kuwa baraka, kwa sababu Israeli ameshabariki. Ayo nini? Na ndio maana jaribu yani laani Israeli toka asubuhi mpaka jioni, hiyo laana haiwapati. They are already been blessed. Hata Adamu akulanika. Alilaaniwa Adamu? Sio kitabu cha Mwanzo pale moja, I think 20 something. Mwanzo 1, if not 28. Fanya kata tuombe haraka haraka.
Mungu akawabarikia.
Mwanzo ngapi? 1:28.
Mwanzo 1:27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ndio.
Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
Mungu akawabariki Adam na nani? Ameshawabariki, sawa eh?
Amen.
Baadaye wakafanya tukio. Adam akakosea. Watu wanasema tuna laana ya Adamu. Adamu hakulanika. Adamu hakulaaniwa. Mwanzo 3:17 soma pale.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako.
Ndio. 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 Nini kilaanika?
Ardhi.
Nini kilaanika?
Ardhi
Kwani ardhi tena dhambi? Akasema kwako ardhi imelaaniwa kwa ajili Ardhi imelaaniwa kwa ajili Kwa sababu mwanzoni ameshambariki.
yako. yako.
Asingeweza kumlaani. You get my point?
Amen.
Yaani mchawi anapiga sehemu ambako kuna baraka. Lakini kama ungekuwa covered na baraka, hakuna mtu angekusumbua. Hauwezi kumlaani aliye. Twende Mwanzo 9 pale. Haraka sana pastor. 1.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe.
Mungu akambariki Nuhu na nini?
Na wanawe.
Naomba watu kama wanne pale. Kimbia. Vijana wanne. Hawa ndio watoto wangapi? Wa Nuhu. Mungu akambariki Nuhu na nini?
Na wanawe.
Rudia tena.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe.
Rudia tena.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe.
Mungu akambariki Nuhu na nani?
Wanawe.
Kumbe Mungu ameshambariki Nuhu na nani?
Wanawe.
Na wanao. Nenda 18 chini yake.
Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shem na Ham na Yafethi.
Sasa hawa wana wa Nuhu waliotoka kwenye safina ni nani? Shem, sogea pale.
Shem, Ham na Yafethi.
Ham Na Yafeti.
Ham ndiye baba wa Kanaani.
Sasa alikuwa watoto watatu, ana Ham, Yafeti na nani?
Shem.
Na Shem. Lakini Ham huyu mtoto wake wa mwisho ana mtoto, amezaa mtoto nani? Kanaani, si ndio?
Amen.
Kumbuka hawa watatu ni watoto wa nani?
Wa Nuhu.
Wa Nuhu. Lakini huyu mtoto mmoja mdogo anazaa kijana tu nani? Kanaani, si ndio?
Amen.
Sasa Kanaani ni nani kwa Nuhu?
Mjukuu.
Ni mjukuu, si ndio? Kwa hiyo huyo mtoto ni mjukuu nani? Lakini Mungu akawabariki hawa, si ndio?
Amen.
Endelea chini.
Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu.
Kwa hiyo sisi tulioko hapa ni uzao wa nani? Kwa sababu Mungu aliua dunia nzima ukabakia watu hawa wa Nuhu peke yake. Sawa eh? Sasa huyu Ham mtoto wa mwisho alikuwa na watoto wangapi? Watatu. Alikuwa na Kanaani wa kwanza, wa pili Kushi, wa tatu Misri. Amen. Ham ana Kanaani, Kushi na nani? Na Misri. Waafrika wote, sema eh. Waafrika ni kizazi cha Ham. Amen. Kwa sababu Ham alikuwa na Kanaani, Kushi na nani? Na Misri. Lakini wa Kanaani ndio wale ambao waliuawa wengi, Kanaani, ambao walikuja kuchukua ile Amen. Ndio walikuja wakauawa. Akabakia Kushi na nani? Na Misri. Kushi ni Ethiopia. Unafahamu hilo eh? Kushi ni Ethiopia. Misri ni Misri. Kwa hiyo Waafrika wote Aidha tumetoka Misri au wapi? Ethiopia. Kwa mfano Wachaga wote wametokea Ethiopia. Mnafahamu hilo eh? Wachaga kwa nini? Ni Wakushi wale. Sawa? Waliobaki ni masalia ya Farao. Okay. Ni mfano wake. Tuliobaki sisi ni masalia ya Farao. Bwana apewe sifa. Tumetokea wapi? Misri. Haleluya. Akiwemo ikiwa mimi nafikiri. Mimi na Pastor Adam tumetoka Misri. Haleluya. Ni mfano wake. Lakini ndivyo ilivyo. We come from Egypt. Sisi ni kizazi cha nini? Cha Am, lakini sisi ni wa Misri, Wachaga ni wa nini? Ni Wakushi. Hao wazungu na Waarabu ni wakina Yafeth na Shem. Sawa eh? Aendelea chini. Sogea.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu.
Huyu bwana akaanza kuwa mkulima. Sogea.
Akapanda mizabibu.
Kapanda mizabibu.
Akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Akanywa pombe. Akalewa. Lala chini bwana. Akawa nani?
Uchi.
Uchi. Katika nini?
Hema yake.
Katika hema?
Yake. Ham baba wa Kanaani.
Njoo.
Ham baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake.
Mchungulie. Kaona uchi wa baba yake.
Akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje.
Neno kawaambia, jamani, nimeona uchi wa baba. Mwambie nimeona uchi wa baba. Akaanza kuambia story kwamba ameona uchi wa nini? Wa baba yao.
Shem na Yafethi Wakatoa vazi.
Ndio. Naomba kitenge au mtandio. Kile cha kufungia. Hamna. Okay. Wakatoa vazi hao wawili, wape vazi hao wawili hao. Shem na Yafeth.
Wakalitanda mabegani mwao wote wawili.
Itane mabegani mwao.
Wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao na nyuso zao zikielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao.
Njoo kinyume nyume. Njoo taratibu, msiangalie uchi wa baba yenu, njoo. Okay. Aya, tanda hapa. Wakaufunika, hawakugeuka, wakaondoka. Sawa? Hawakuona uchi wa baba yao.
Nuhu akalevuka katika ulevi wake.
Nuhu ulevi ukamwisha.
Akajua mwana wake mdogo alivyomtendea.
Akajua huyu bwana amemchungulia.
Akasema, Na alaniwe Kanaani.
Akasemaje? Nani alimchungulia?
Ham.
Amra alimchungulia. Alaniwe nani?
Kanaani.
Huyu ametenda kosa gani huyu? Anakosa ametenda?
Hapana.
Kamchungulia huyu, kwani asema nani huyu? Asema alaniwe nani?
Kanaani.
Kanaani. Kwa nini amlani Kanaani angali aliyemchungulia ni Hamu? Pale mwanzo sema Mungu akambariki Nuhu na watoto wake.
Amen.
Kwa hiyo Nuhu asingeweza kumlani Hamu kwa sababu ameshabarikiwa.
Amen.
Hiyo laana isingempata. Mwanangu, kama mama yako angekubariki na baba, huo uchawi usingeupata.
Yes.
Hiyo giza isingekupata.
Amen.
Hiyo shida isingekupata.
Amen.
Leti baba yako mama yako angesema mwanangu atakufa, ataishi miaka mingi, atapata sukari wala pressure, mwanangu isingeingia kwako ka. Leo wachawi wanapiga panapopigika, wanashambulia panaposhambuliwa. Lakini mama na baba na babu angekubariki ndoa, hakuna mama mkwe angekusumbua shangazi mkwe. Kaeni wanangu. Wangapi naelewa?
Amen.
Wangapi naelewa?
Amen.
Inua mkono wako juu, muulize jirani yako, ni nani alikubariki wewe?
Nani alikubariki?
Unajiendea tu wachona kutazama kama chakula. Baba sifa. Una watoto umewazaa, haujaweza kuwaita kuwabariki. Unapeleka kwa shule nzuri. Ngoja ukisomea degree, unataka mtoto form 6 chuo anavuta bange. Muuni, mkorofi, akuheshimu, ajui chochote. Why? Because there's no blessings of the Father. Wangapi naelewa? Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nahitaji leo baraka na maombi 12 ya baraka leo.
Ya baraka.
Ya baraka leo.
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 Zile baraka za babu, za bibi ambazo hawakubarikiwa zikakupata kwa jina la Yesu.
Ya baraka Za bibi. Amen.
Praise God.
Amen.
Nani anaelewa? Sema Bwana Yesu, nakosa baraka.
Bwana Yesu.
Kuna baraka nazihitaji.
Kuna baraka nazihitaji.
Kuna baraka nazihitaji.
Kuna baraka nazihitaji.
Kuna baraka nayahitaji.
Kuna baraka nazihitaji.
Mwanangu, kuna baraka unaitaka. Kuna baraka unaitaka.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Nani anaelewa? Wangapi wanaelewa? Mgeuke jirani yako, umeshakuta mwanao kambariki wewe? Niambie, umeshabariki? Eli, tushakumbariki? Ah. Mama yangu hapo, Mary, shambariki. Mwanangu asoma shule nzuri. My father, my child is going to school, a good school. She's A, B, C, D. Baba amepata A. Hai. Hey, bila baraka. Wait. Tumeona wengi wenye A. I remember nisoma jamaa mmoja shule niliyosoma alikuwa number 1 toka darasa tunaanza form 1 number 1 mpaka form 6 mpaka form 4. Jamaa alipata masomo yote A. A zote. Tena kwa anachukua masomo 12. A, yani masomo 10 ngapi? Science, art na biashara. Kapata hii nini? Zote. Leo ana maisha mabaya. Kutana na mwenye zero, nyuma yake baraka. Ha, atakuajiri. Yeye kutana na darasa la 7, form 4, ambaye nyuma yake na baraka, atakuwa bosi wako. Bwana asifiwe. Punga mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, nahitaji baraka. Nahitaji baraka. Nahitaji baraka.
Nahitaji baraka.
Nahitaji baraka. Nahitaji baraka. Nahitaji baraka. Nahitaji baraka. Nahitaji baraka. Nahitaji baraka. Leo mama ukimkosea kidogo anakutumia laana zote. Baba ukimnyima pombe anakulaani laana za kutosha. Baba pia sifa. Why don't your father and your mother bless you? Bwana asifiwe. Ile mkono wako juu, sema Bwana Yesu, leo nahitaji baraka. Nahitaji baraka. Na maombi ya baraka. Uko tayari kuomba eh? Uko tayari kuomba eh? Kwa hiyo wazazi mlioko mahali hapa, kuna wakati nitakuja kuwabariki mimi. Siku zitakuja nitambariki kila mmoja. Nitakuita kwa wakati wako. Kuna wengine nimeanza kuwaita hapa. Ukisikia nimekuita, jua umeshinda. Ha, kuna mwingine amekuja hapa saa 10 na niko nyumbani naomba, Mungu asema mpigie huyu afika hapa saa 10. Nikampigia mwanangu, Mungu anakuhitaji hapa. Saa 10 alfajiri nikatoka nyumbani jana juzi. Saa 10 niko hapa. Mungu ametuma huyu lazima umbariki baraka zote. Nimekuja hapa. Ni mmoja huyo. Ilipaswa tokee mtu mmoja akutamkie neno la baraka. Kuna watu waliondoka na baraka zao kabisa. They're supposed to bless you, to utter a word, to utter something upon your life. Ni kama hapo una wazazi, una watoto, uondoke ghafla bila kuwabariki, subiri watachopitia. Praise God. Are you listening? Yaani uondoke ghafla bila kuwabariki watoto, watapitia changamoto za kutosha, kwa sababu wewe baba mama umebeba baraka zao. Mary, babako alikubariki, alikuita, kaondoka, baraka zako ameondoka nazo zote ambazo baba ilibidi azitazame azitamke kwako, leo ameondoka nazo.